Alright, mtu wangu, mambo mseto ya Radio Citizen round ya tatu hivi ndio tunaanza, mzuka ushapanda. Mzazi Willy M Tuva kama kawaida nakupeleka tufa. Ukienda pande za Uganda wananiita MUZZADE, watu wangu wa Central Kenya wananiita Mushiali. Ukienda kule pande za Kisii wananiita Omo Ibori, na ukienda Ukambani wananiita Musiai. Watu wangu kutoka Nyanza wananiita Janyuol, na ukienda kule kwa ndugu zangu wa Somalia wananiita Walida. Inamaanisha I lead and others follow. Karibu sana kwenye show. Raundi ya tatu kama kawa niko na DJ mmoja ambaye anakubalika Afrika Mashariki, namzungumzia DJ Flash yani. Na DJ Flash yani leo ndio namkaribisha mgeni wetu kutoka Tanzania, Malkia Maua Sama. Naomba akukaribishe.
Wow.
DJ ajua.
Ehe. Ehe. Wacha tujitayarishe.
Okay.
Msikilizaji, nilikuwa nimengoja nafasi hii, amefika kwenye studio mrembo mwenye sauti ambayo haina wengi.
Oh,
Karibu sana
I say.
thank you.
Maua Sama.
Asante sana.
That's DJ Flash the aka the MC. Yaani usimuone DJ Flash kwenye vidole, yani amekamata sana pia kwenye UMC, ni hatari, ni vurugu yani. Anyway, karibu sana Maua Sama.
Asante, nashukuru.
Aham. Hii ni mara ya ngapi kuwa Kenya?
Ya tatu. Yeah.
Mara ya tatu.
Yeah.
Hivi nikuulize, miaka kama 10 iliyopita ulikuwa wapi? Ulikuwa nani?
Nilikuwa mwanafunzi. Nilikuwa mwanafunzi. Yes.
Ulikuwa unasomea, ulikuwa mwanafunzi wapi yani?
Nilikuwa mwanafunzi Mukobs. Yes, nilikuwa mwanafunzi chuo cha ushirika Moshi, ambapo nilikuwa nasomea nadhani certificate kama sio diploma.
Yeah, taaluma gani?
Yeah. Marketing. Yes, and entrepreneurship.
Masuala ya marketing. So ulikuja ukaachia njiani au?
Hapana, nimemaliza degree. Yeah, nimesoma mpaka degree.
Unai practice marketing, masuala hayo ya entrepreneurship?
Yeah, na practice.
Unai practice aje?
Kwa sababu nimesoma ujasiriamali na masoko. Kwa hiyo at the end of the day kazi yangu ya muziki inahitaji masoko, ni biashara. Kwa lazima nitumie elimu yangu kwenye kazi yangu. Yes.
Kitu gani ambacho ulikidiscover kwanza? Ndoto yako ya kuja kuwa entrepreneur ama ndoto yako ya kuwa msanii?
My dad always wanted me to study. Yaani babangu alikuwa anataka kila siku mimi niwe yani professor. Unajua zile alikuwa na ndoto hiyo.
Eti.
Alikuwa na ndoto hiyo, lakini at the end of the day mimi nilikuwa nataka kuwa msanii. Kwa sababu tayari MwanaFA kama Bro FA aliniintroduce kwenye music industry and there was so much pressure, kuna so many competition. At the end of the day nikashindwa. Nilikuwa kama vile naona niko huku na huku, nilikuwa napata tabu. Kwa hiyo mzee akasema basi naomba tu unipe degree and then nikafanya mambo yangu.
So wewe na MwanaFA yani mlipatana vipi? Yani how does your relationship come yako wewe na ndugu?
Yeah, nilivyokuwa I mean back in the days nilivyokuwa bado sijaanza kazi ya usanii, nilikuwa napenda tu kurecord voice notes zile na record na naenda studio zile za mtaani na record. And then nikisha record nataka watu wanisifie, wasikie, you know, mama anajua kuimba, that's all I wanted, kuwafurahisha watu.
Una.
Lakini sasa kumbe FA siku moja akakama across na hiyo sauti yangu somewhere. And then alipokuja kuigundua akanitafuta from there, akaniambia nataka nikumanage. I thought he was lying. Labda he was some sort of a douchebag huko ananitafuta. I was like, when I found tafute mimi niko Moshi. Lakini he was the one, and then from that time mpaka leo ndo he was the one that amenifanya nimefika hapa.
Okay.
Yeah.
Nyumbani unapotoka ni wapi? Moshi, Tanga, unajua Tanzania kubwa sana. Yaani unatokea sehemu gani ya Tanzania?
Okay, mimi nimekulia Moshi lakini ni mwenyeji wa Tanga.
Umekulia Moshi? Mwenyeji wa Tanga.
Yeah.
Alright, basi umetanga mpaka Kenya. Du, umepenya mpaka Kenya.
Yeah.
Hatari.
We.
Maua Sama yuko hapa ndani ya Mambo Mseto, mtu wangu, unapata fursa ya kuweza kuinteract naye kupitia kwa SMS 22106, ama ukipiga simu pia tutaweza kuipokea 0722 200 730, ama pia unaweza kutumia 0733 330015.
Yeah.
Hashtag ambayo tunatumia kwenye Twitter ni Mseto Tamu. Una lipi la kumwambia Maua Sama, kumuuliza Maua Sama? Kwa hiyo ambao unaniangalia kupitia Instagram live ya Mzazi Willy Tuva. By the way, kama unataka kujua nini ina happen sasa hivi live kupitia kwenye Instagram page ya Mzazi Willy Tuva, unaweza ukafollow alafu ukacheck nini ina happen. Baada ya hapa kama utakuwa umepitwa na uhondo, pia utakutana na Gadiel Richard kupitia kwenye Mseto East Africa YouTube channel, atakuwa anakupatia uhondo wote ambao ulijiri, ambao ni katika mahojiano yangu na Maua Sama.
Usisahau kusubscribe na kuweka notification button on ili kupata updates zote kali toka hapa Mseto East Africa. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.